E bwana, ni muda wa kuchana mkeka. Ripoti maalum kutoka Fountain Gate Football Club. Siku 26 za kuwepo pembezoni mwa safu ya milima ya Uluguru imefikia tamati. Mkeka huu unahusu kurejesha majeshi nyumbani Manyara, nyumbani Babati, mara baada ya benchi la ufundi kuridhishwa na maandalizi ambayo tumeyafanya tukiwa hapa Morogoro. Maandalizi ambayo yaliambatana na mazoezi makali, lakini mechi sita za kirafiki ambazo tumezicheza kwenye kipindi hiki. Mechi nne tukiwa nyumbani Morogoro, lakini mechi mbili tukiwa ugenini Dar es Salaam. Benchi la ufundi limeridhishwa kwa namna ambavyo wachezaji wameadapt, kwa namna ambavyo wamefuata maelekezo, lakini wameridhishwa zaidi na namna ambavyo timu yetu imekuwa katika mwendelezo mzuri na hamu na shauku ya kutaka kupambana kwenye msimu unaokuja. Mkeka wa pili ni homecoming. Tunarudi nyumbani Manyara, tunarudi nyumbani Babati. Hii ni kwa mashabiki wetu wa Manyara, hii ni kwa ajili ya watu wote wa Mbulu, Galapo, Katesh, Hanang pamoja na Babati mjini na maeneo yote jirani. Timu yenu inarudi Babati kufanya maandalizi mengine kuelekea kwenye Tanzanite Pre-Season International Tournament, mashindano ambayo yatatupa nafasi sisi ya kupata testi na kuiandaa timu yetu kabla ya msimu mpya. Tukutane kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha kwa ajili ya kuisapoti timu yenu, kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji wenu, lakini kuwapa moyo na kuwaonyesha kwamba mpo pamoja nao kwenye kipindi hiki cha hayo mashindano. Lakini mkeka wa tatu unahusu ni nani na nani tumemsajili, lakini nani na nani ambaye ameondoka. Wale ambao wameondoka bila shaka mliwaona tukiwaaga, lakini wale ambao wamebaki, kwa maana ya wale ambao tulimaliza nao msimu uliopita, mmeona pia tukiwaeleza kwamba bado wapo. Kilichobaki ni vyuma vipya ambavyo tumevisajili kwenye kipindi hiki. Msiwe na wasiwasi, msiwe na shaka. Tumesajili wachezaji bora, tumesajili wachezaji wenye daraja la kiwango cha juu, tumesajili wachezaji ambao watatufikisha katika malengo ambayo tumejiwekea kuelekea kwenye msimu unaokuja. Kilichobaki ni kuwatambulisha tu ili muweze kuwaona. Lakini kwa nyinyi ambao mko Babati na maeneo jirani, mnayo nafasi ya kuwaona wachezaji kwenye mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Mnachotakiwa kufanya ni kuja uwanjani kujitokeza kwa wingi na mtawaona. Lakini mkeka wa nne na wa mwisho, e bwana, kwa wale ambao mnapenda kupendeza kwa wale ambao mnapenda kushaini, hiki ambacho nimevaa ni trailer tu, ni kama changamsha mdomo, lakini jezi zinakuja, jezi kali na zitapatikana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Andaeni fedha zenu, anzeni kutengeneza kibubu cha kuweka fedha kwa ajili ya kununua jezi zetu, kuanzia t-shirt, bukta, socks, kofia, scarf pamoja na majaketi pamoja na masweta. Kama ambavyo mnafahamu Babati kuna baridi. Kwa hiyo hii ripoti maalum na mkeka huu unahusu kupendeza. Zitakuwa ni jezi ambazo zinakwenda kuweka rekodi nyingine ya kupendeza kama ambavyo tulifanya msimu uliopita. Tuwape nini mashabiki wetu? Mnataka nini watu wetu? Jezi zetu ni jezi za daraja la juu. Lakini mkeka wa mwisho ni kuhusiana na salamu kutoka kwa rais wa klabu Jafet Mboto Makau. Yeye anasema amewasajilia wachezaji ambao watawafanya nyinyi watu wa Babati, nyinyi mashabiki wetu, muweze kuenjoy kuitazama timu yenu, muweze kufurahia kila ambacho watakifanya kwenye mechi zote ambazo tutacheza. Na malengo yetu msimu huu ni ubingwa. Kama hutaki basi, lakini moja ya malengo ambayo tumejiwekea ni kuhakikisha tunapambania ubingwa, lakini tunapambania nafasi nne zile za kwenda katika mashindano ya kimataifa. E bwana, hii ni Fountain Gate Football Club. Fountain Gate, it's gateway to Europe.